Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Sisi Mayele bado yupo na bado tuna kazi naye, na ofisini hapa hatujapata ofa. Kwa hiyo kama kuna jambo lingine lolote linahusu Mayele, sisi tutalizungumza officially.
Unamhitaji sana.
Kwa sasa hivi Mayele bado yupo na tushapanga kwamba msimu ujao staili yetu ya kushangilia ni ile ile ya kutetema, hatutabadilisha.
Hata lije dau gani hamwezi kumwachia?
Hapana, sijasema hata lije dau gani. Nimesema hatujapata ofa mezani so far. Ndio maana nasema kama kuna issue ya Mayele basi mnamuuliza aliyosema. Sasa hivi acha tuconcentrate kwanza na mchezo wetu wa finali tumalize. Tukitoka hapo tutakapoanza mbilinge mbilinge za usajili na sisi basi tuanze kuulizana hayo maswali.
Kwa sasa hauzwi.
Huwezi kumuuza leo kwa sababu ligi hujamaliza, yani msimu haujaisha kwetu sisi. Tunamuuzaje leo? Yaani leo nakwambiaje tunamuuza Mayele wakati bado ana mechi ya kucheza?
Kimaliza hiyo
mechi alafu ndo nikwambie kwamba bana njoo uniulize kuna ofa yoyote ya usajili. Unajua huwezi tu kurupuka kauzwa. Lazima uulize kuna ofa ya usajili imekuja. Sawa? Au tuseme kuna ofa ya usajili imekuja, imetoka klabu gani, tumekubaliana vipi na vipi na vipi. Huwezi tu kusema kauzwa, yani baada tu ya mechi. Wewe uone tu baada ya jana. Na mimi niwaambie watu kwamba hizi tetesi kwa nini zinamhusisha Mayele? Kwa sababu ni mchezaji mzuri. Always msichana mzuri yoyote alopendeza, wanaume ndio tutageuza macho kumwangalia akipita. Ndio hapo tutashindana kama una range, una nini utakwenda. Si ndio? Kwa sababu mwanamke amependeza mzuri. Kwa Mayele kawa mzuri na aliyemfanya awe mzuri zaidi Yanga. Kwa lazima hizo issues zitakuwepo. Hatukatai maneno, hatukatai tetesi, speculation zipo, hatuwezi kuzipinga. Lakini yote kwa yote bado tuna mchezo ambao tunatakiwa tu concentrate nao zaidi, tumalize, halafu ndo tuzungumzie usajili hata wa kwetu sisi tuuzungumzie. Kwa sababu hivi ninavyokuambia hata sisi tumetuma ofa kwenye vilabu vingine vikubwa tu kwa ajili ya kuchukua wachezaji, kwa sababu kuna mchezaji tumeona hatuwezi kumpata kwa sasa hivi, kwa hiyo tumebadilisha gia, tumetuma ofa nyingi kwenye vilabu vingine kutaka mchezaji mwenye quality kama ile tulikuwa tunamtaka.